Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Let the Spirit of the Lord come down. Oh, let the Spirit of the Lord
come down.
Let the Spirit of the Lord from heavens come down. Let the Spirit of the Lord come down. Oh, may the power of the Lord come down.
Amen.
May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heavens come down. May the power of the Lord come. Oh, and may the presence of the Lord come down. Amen. May the presence of the Lord come down. May the presence of the Lord from heavens come down.
May the presence of the Lord come down.
We are nothing without you. Our messages are empty debes without you. If you don't go with us, we are not going. If you are not walking with us through this message, it is not a message. That is why I'm inviting you, Heavenly Kingdom, to come down. Come and manifest yourself among us today.
Yes.
Come and speak to us. Come and speak to our hearts. Come and speak to our minds. Come and speak to our soul. Anything we have done that you are not happy with, forgive us. That there may be nothing that comes in between us and yourself, oh God. Anything we have said that has not pleased you, forgive us. That there may be no barrier into your manifestation into our lives today. I invite you once more to take over. Father, I declare with my very own lips, but it is not me, but you. I do not want to share your glory because I'm not worthy. It is you manifest yourself and glorify yourself among us today, that the kingdom of heaven may come down, that the devil will remain a liar now and forevermore. Take over, God. Take over, Jehovah. Take over, Holy Spirit. We have invited you. Come, come, come and minister to us. In Jesus' name I have prayed.
Amen.
Tell your neighbor, God loves you.
God loves you.
Tell your neighbor, umependwa.
Unapendwa.
Mwambie tena umependwa. Pat your neighbor on the back.
Unapendeza.
Pat your neighbor on the back and say, sio unapendeza. Mwambie umependwa wewe. Tell your neighbor loudly and papasa hiyo mgongo, mwambie umependwa. Wewe ni kipenzi cha Mungu.
Na wewe mpenzi cha Mungu.
Wewe ni kipenzi cha Mungu.
Wewe ni kipenzi cha Mungu.
Tell your neighbor.
Amina.
Unajua ninakaanga ninaangalia msichana moja uko kwa social media kila mahali. Anaitwa Charlene Ruto. Ako kila mahali and she dresses up mara kitenge na inaonyeshwa Charlene Ruto today is flaunting purple. Charlene Ruto. Nikamwangalia nikasema huyu msichana ako vile alivyo sababu baba yake ni president. Na kwa ajili baba yake ni president amepewa uwepo. Hata Charlene Ruto akiingia sahihi, yeye ni mtoto wa president, tutamsimamia, tutamheshimu, we will recognize her. Si ni kweli? She is the child of a president. Sasa wewe ni mtoto wa Mungu. You are a child of God. You are a child of the creator of heaven and earth. Flaunt it out.
Yes.
Jitokezee.
Mm.
Kuna hii wimbo ilikuwa inaimbwa ya Bata, hebu jitokeze jionye mbele ya watu.
Mm. Jionyeshe. Watu.
Hey! Kwa nini mimi ni mtoto wa Mungu?
Amen.
You are a child of the living God.
Amen.
Hakuna chenye kunakutisha na hakuna chenye kitakushinda.
Mm. Mm.
Majaribu tutayapitia, lakini ushindi tutapata.
Yes. Amina.
I was just telling Pastor Susan a while ago that when I tell people God works, Nyasaye tiyote lenga lenga.
Mm. Mm.
Wakati nimekaa kwa hii kiti hii, nimekaa nimejituliza tu na ngoja nasikia mahubiri motomoto kutoka dada yetu Mama Githinji akitoa injili akiteremusha, nasikia kuamka kwa kiti.
Mm. Hapo. Eh. Eh. Eh.
Nikapata simu, nikaangalia hiyo simu, nikasema niichukue nisichukue, nikasema acha niichukue. Nikaichukua, nikatoka, nikaisikiza.
Mm.
Nikaona speaker inapiga piga kelele, nikaenda nikasimama pale.
Mm.
Nikaambiwa kuanzia tarehe 5 tumekuita mkutano nje ya nchi na allowance yako ni 300,000.
Thousand. Woo, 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 woo.
Yaani sijafanya kazi kwa ofisi ya mtu.
Hey, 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 hey,
Sijafanya loan application. Nimeitiwa mkutano, naenda nakaa, nakula na allowance inaingia 300,000.
hey. Narudi. Hey.
Alafu nikikwambia Mungu yuko, you think I am joking with you.
Yuko, yuko.
I am here, I have done nothing.
Mm.
But somebody is talking to somebody somewhere.
Yes.
And my name is being mentioned.
Amina.
And I am the recipient of the goodness of God.
Amina.
Nikikwambia wewe unafikiria ni mchezo.
Amina. Ah.
Hey, ya wanyisu nango.
Yawa.
Yaani mimi sijui niwaambie nini.
Atiyo talinga linga, yes, atiyo talinga linga.
Otiyo talinga linga, Yesu tiyo talinga linga.
Atiyo talinga linga, yes, atiyo linga.
Amen.
Hey.
Amen.
Amen.
So by 19th ukinipigia simu I'll be 300,000 rich.
Hey.
Hoteli imelipwa, chakula imelipwa, ndege imelipwa.
Hey. Hey. Hey.
Mimi ni pesa naweka kwa mfuko.
Hey.
Alafu nasema inawezekana. God created the world from nothing.
Inawezekana. Nothing. Yes.
Na anaweza kuleta kitu kwako from nothing.
Nothing. Hey. Hey.
Is somebody hearing me?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Mercedes yangu imepata petroli ijapata?
Imepata. Hey.
Tell your neighbor God loves you.
God loves you.
Mi nataka ukumbuke na ukumbuke zaidi.
Hey.
Mungu anafanya nini?
Anatenda.
My sisters, yesterday nilipokuwa nikiwaambia hii neno la Mungu ni muhimu na uishikilie kwa thamani yake, kwa sababu kupitia neno la Mungu tuna uhabitisho, uhakikisho na thibitisho ya nguvu ya Mungu. Wakati Mungu anakuambia Waisraeli walikwama kando kando ya bahari, na akaambia Musa, nyoosha kijiti na maji itapasuka, na Musa akanyosha kijiti na maji ikapasuka. Ni thibitisho ya kwamba yanawezekana. Mungu wa jana ndio Mungu wa leo, hajawahi badilika na hatobadilika. Wakati Wanaisraeli wanalia kiu, wakilia kiu, akaambia Musa, kwenye hii jiwe chapa gongo, na alipochapa gongo maji ikatiririka. Kwenye jiwe mahali maji haingetiririka. Bwana asifiwe. Biblia inatutembea na sisi ikituhakikishia yale Mungu anasema, hajabahatisha. Amekaa kwenye kiti cha enzi, sio kubahatisha, lakini sababu yuko kwenye ushukani, na chochote ambacho unahitaji ataitekeleza kulingana na mapenzi yake. Bwana asifiwe. The Bible, wakati Joshua ameenda vita, amepigana vita, amepigana vita, usiku unaenda na usiku ukienda, kabla yeye kumaliza hiyo shida, hiyo vita, Waisraeli watapata shida. Akaambia Mungu, simamisha jua, simamisha jua, na jua likasimama. Even nature will stop because of you.
Kasimama in the name of Jesus.
Kwa nini anga imesimama?
Mungu amesikia.
Kwa nini anga imesimama?
Amesikia.
Si uwepo wa Mungu, si uwepo wa mtu, Ni uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Ni uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Hata hii miracle bado hawezi kakuambia hilo jambo ambalo ni zito kwako, kwa Mungu inawezekana.
Inawezekana.
Even this small miracle of anger kusimama bado haijakufungua kifunguu ukajitia muhanga na ukaamua sitasumbuka tena.
Hiyo ni muujiza. Hii ni muujiza. Hey.
Yote nimeachia Mungu. Mama amesema ako na kansa, mapenzi ya Mungu yatatendeka kwake.
Yatatendeka.
Mapenzi ya Mungu yatatendeka kwake.
Amina.
And by Saturday she's giving us a testimony.
Amen.
Because God is on the throne.
Amen.
Is somebody hearing me?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
My friends, wengine wetu tunakaa kana kwamba tuko katikati ya simba. Hata boma zetu tunakaa kana kwamba tuko na masimba. Kusemwa hutakikani, from mother-in-law to brother-in-law to son-in-law. Hata watoto wadogo katika boma hawakuheshimu. But Danieli aliporushwa ndani ya tundu la simba, Mungu alifunga midomo ya simba.
Tundu. Amen. Amina.
Hata wewe hao watu ambao uko katikati yao, wakikukulakula, wakikudungadunga, wakikusema sema, kuanzia leo Mungu anafunga midomo yao katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haijalishi unapitia moto wa aina gani. Yohana akarushwa kwenye sufuria ya mafuta ambayo ilikuwa inatokota, inatokota kweli kweli, inatokota sawa sawa, lakini hakuungua. Kweli uko ndani ya mafuta na bado utadumu ndani ya mafuta, but hautaungua. Utatoka kwenye hiyo mafuta mzima mzima. Mafuta utatupwa kwalo. You will be thrown into the fire. You will be thrown into the oil. You will experience the heat, but you will come out alive.
Amen.
Is somebody hearing me? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nakwambianga mimi sisumbuana nangi, sijui stima nitalipa na nini, sijui nini nitalipa na nini. Hata hiyo ikiingia, nimepata message tena jana usiku, kumbe mtu amenitafuta mchana jana, sikuwa nashika simu, akawa anataka kunitumia MoneyGram, anatoka nje. Yaani pesa yangu kutoka ndani nje, inside outside, yani nakutanga tu, just comes
Inside, outside.
outside inside, otherwise in, otherwise in, otherwise. Bwana asifiwe. Akasema, Millicent, kuna kazi nilifanya na wafalme walikuja Kenya na nikawahudumia, na mmoja akasema nitakutumia token, a token ambayo inakuja in dollars. Akaniambia, I am ready to send you the token, nitume na MoneyGram. Nikajibu asubuhi haraka haraka, tuma na MoneyGram alafu utume ile saa ile umetuma unipatie hiyo receipt niende. Nikiomba ruhusa niende kwa bank nichukue MoneyGram, mjue ni Mungu anafanya kazi wakati mimi nafanya kazi yake.
Amen.
I keep telling you this thing so that you get courage. Is somebody hearing me?
Yes.
Naona huyo mama ako kando kando yako hajaniamini. Hebu uliza huyo yuko kando kando yako, unamwamini kweli wewe?
Unamwamini kweli? Naamini hiyo maneno.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Soma na mimi First Peter. Mungu yuko kwenye ushukani. First Peter
Petero wa kwanza 2 fungu la 9
9. Linasemaje?
linasema, bali ninyi ni mzao mteule.
Linasema bali nyinyi ni mzao teule. This thing needs to be changed, this microphone. Bali nyinyi ni,
Mzao mteule.
I am not going to speak to people who don't answer back. Sitaongea na watu ambao hawanijibu, sababu mna uhai. Nyinyi mnakaa kama watu ambao mmepewa miguu na mtaki kumatch. Angalia Mrs. Githinji amekatwa katwa miguu, ameenda operation 14 times. Amekaa kwa wheelchair 10 years.
10 years.
Leo akikataa kutembea na hiyo miguu yake kwa ajili ya kazi ya Mungu, anarudi kwa wheelchair.
Oh, hiyo imeshindwa hiyo.
Wewe umepewa mdomo na huitumii. Ninauliza swali na huitumii. Unakaa kama bubu na wewe si bubu. Geukia mwenzako mwambie wewe si bubu.
Wewe si bubu. Rose.
Ukiulizwa jambo jibu.
Wewe ni Rosie. Wewe ni Suzi.
Wengine bado wamenyamaza, nawaona. Mwambie wacha kichwa ngumu.
Wacha kichwa ngumu.
Mwambie hii kichwa yako ngumu ndio imefanya umekwama.
Kichwa ngumu.
Hazijakuwa mzuri.
Hey, yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nakuhubiria injili si ya kukubembeleza. Ukiamua usiniite kesho sitakuja, lakini bado nitaitwa kwingine.
Amen.
Hello. So mi sikubembelezi. Me, I'm telling you, if you are hard-headed, ni wale ambao wakiambiwa kitu hawajibu, wakiambiwa fanya hawafanyi. You are going nowhere in life. Utakwama hapo hapo.
Hapa.
If you want to move, obedience. Obedience is what God is looking for. And obedience haipatikani kwa mambo makubwa. Obedience inapatikana kwa mambo madogo kama kuambiwa simama na unasimama, kaa na unakaa, panga line na unapanga. Hapo ndio obedience inapatikana, sio mambo makubwa. So don't wait for the spirit of obedience kwa mambo makubwa. Itafute hapa mahali utaambiwa songa na unasonga, kaa na unakaa, simama na unasimama. Hebu simameni. Obedience. Bwana asifiwe. Nyosheni mikono na unanyosha. Hallelujah. Soma na mimi First Peter. Twende, tuendelee.
Petero wa kwanza sura ya 2 fungu la 9, bali ninyi ni mzao mteule
Linasema, bali nyinyi ni mzao mteule,
ule, ukuhani wa kifalme,
nyinyi ni ukuhani wa kifalme,
taifa takatifu,
taifa takatifu,
watu wa milki ya Mungu.
Nyinyi ni watu wa milki ya Mungu. Mimi kitu ninashangaanga, nyinyi mkisikia kitu na umeona imekuguza husemi kitu.
Hata amen.
Hata mtu akikwambia tu you are beautiful, so unasemanga thank you, umevaa vizuri, thank you.
Hey, hey.
Na kwa nini Biblia inakwambia mambo mazuri mazuri na unanyamaza? Halo, halo. Anza hiyo verse, twende.
Hello.
Na ukisikia mambo ambayo imekufurahisha sema amen. Sema, sema.
Amen.
Na usiseme amen kidogo, sema kwa sauti, because heaven is identifying wenye wamesisimuka na mambo yake, na mibaraka itashuka kwako.
Amen.
Anza tena somo, inasemaje?
Bali ninyi ni mzao, yes.
Anza na from one. Yes, good, start.
Bali ninyi ni mzao mteule,
Correct.
ukuhani wa kifalme,
Amen.
taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Amen. Amen. Amen.
Hey.
Sasa hiyo ya mwisho ndio nataka ku-underline na niizungumzie kidogo alafu tufumukane, ya kwamba mumeitwa wa milki takatifu kwa sababu munahitajika kutangaza nini?
Okay. Yeah. Fadhili zake.
Kutangaza nini?
Fadhili zake.
Wewe na mimi tumeitwa, sio kama mama ambaye niko na mfuko ya womb nizae watoto ama niwe bibi ya mtu. Sababu kuu ya wewe kuitwa ni kutangaza nini?
Fadhili zake.
I don't know if that is getting into your mind. The purpose. Sababu yangu ya kuishi dunia hii ni kutangaza nini? Period. Sio kuishi kwa nyumba, kuvaa nguo, kuzaa watoto, kuwa na bwana, kutokuwa na bwana, kukula chakula nzuri, la hasha. Kutembea na Mercedes, la hasha. Nimeitwa kutangaza. Hebu soma hiyo sentence hiyo tena, because I want hiyo iwaingililie.
Haya. Haya, wacha tuko pale.
Inasema
Aha. Watu wa milki ya Mungu mpate kuzitangaza fadhili zake, yeye aliyewaita mtoke gizani.
Nani aliwaita?
Mungu.
Nani aliwaita?
Mungu.
Yeye ndio amekuita na akakuchukua. Yeye mwenyewe ndiye amekuita. Yeye ndiye amekuja akakuita na akakuchukua. Akasema mimi Mungu nimekuita wewe. This is very personal. Sio kama mnanielewa. Means I am his responsibility. Are we together? Akakuita akasema kazi yako maalum katika hii dunia ninayokuweka, ulipopitia mama yako na baba yako, because you are given birth to by some human being, lakini their purpose was not uwe watoto wao, ni ili ukitoka uweze kutangaza fadhili zangu. Sababu sasa ya kukupitisha kwa mama yako na baba yako ni ili wawe watu ambao wanaweza kukufunza kutembea kwa hiyo njia. Is somebody hearing me? Bwana asifiwe. That is what I want to talk about today. God bless you, my sister.
Amen.
Umeitwa kutangaza fadhili za Mungu. Na mara nyingi tunatamani maisha yetu yaonekane ni mazuri tu, yananawiri na ni maua, kwa sababu ninatangaza fadhili za Mungu aliye juu mbinguni. Tunatamani sote tuweze kuonyesha maisha ambaye inaonyesha nguvu na utukufu wa Yesu Kristo. Ni kweli si kweli? Na katika njia zote tunatamani yeye aweze kupata kutukuzwa kupitia kwangu. Ninaposoma Biblia yangu, ninapopitia barabara ya Biblia yangu na ninaangalia watu ambao Mungu aliwaita ili watangaze fadhili zake, ili waonyeshe nguvu zake, wakati ambapo ninapozifuatafuata nikiziangalia, sijaona hata mtu mmoja ambaye hakupitia majaribu na mwishowe kupitia hayo majaribu akawa ni chombo cha kutangaza utukufu wa Mungu.
Amen.
Sijaona. Wewe umeona moja uniambie. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama ni Mary aliitwa abebe Yesu, lakini kwa ajili ya kubeba Yesu akakashifiwa. Akakashifiwa, hata mume wake alikuwa anamtoroka. Was it an easy thing?
No.
Was it an easy thing? Na mbona sisi hapa tunataka kutangaza neno la Mungu kwa njia ambaye haina majaribu? Wakati ambapo ninapoangalia wale watu Mungu aliwatumia, niliona aliwatumia kwa njia ya majaribu ya mateso na sio njia ya raha na kuchekacheka. Is somebody hearing me?
Yes.
Bwana asifiwe. Kama kweli wewe leo unayeniangalia na macho yako miwili unatamani kutumika na Mungu, unatamani leo, nataka kuambia funga mbwebe, funga belt sasa. It's not going to be the same. Is somebody hearing me? Is somebody hearing me?
Hey.
Mungu hajabadilika. Watu ambao amewaita anawarefine through the fire. The fire of trials. Sikiza yale Mrs. Githinji ameyapitia. Ni machache hayo. Ni machache hayo. Haya, hamnijibu? Hebu geukia mwenzako, kwa nini ujibu? Why aren't you answering me? Hebu nyosha, weka mkono yako juu ya mwenzako, mwambie the spirit of not answering, I rebuke you in Jesus name. Quickly, quickly, rebuke, rebuke. Yani amen, rebuke. Hapa watu wa rebuke, rebuke. Yani ninaweza ongea na unijibu, rebuke. Hallelujah. Leo hii Mrs. Githinji akihubiri, unahisi uwepo wa Mungu.
Amen.
Kwa nini? Amepitia majaribu, matatizo.
Makali.
Is somebody hearing me? Bwana asifiwe.
Amen.
Wengi wetu tumekwama kwa matatizo kwa sababu hatupitii matatizo tudumu kwa matatizo. La hasha. We don't go through Trials to remain in trials. We go through trials to come out victorious, to show the power of God.
Amen.
Usifikirie uko hapo kuishi. No, it's just for a moment. Mwambie mwenzako, it's just for a while.
Just for a while.
Ni kwa muda tu.
Kwa muda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bado anatumia majaribu kutengeneza watu wake. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo hivi leo kama unataka kutumika na Mungu, anza na kukubali hayo matatizo na majaribu unayoyapitia. Tell yourself, I accept my situation as I am today. Leo nimekubali. Bwana ni mtu anakunywa pombe ajielewi, asante Mungu. Mtoto ananipatia usingizi silali, asante Mungu. Nimekubali haya yote ambayo umekubali niyapitie. Bwana asifiwe. Ninakaa nimesota, sina pesa, asante Mungu. Is somebody hearing me? Kwa sababu hiyo ndio njia mwafaka Mungu ameweka kwa ajili ya uzuri wako. Baada ya kupitia hapo, mambo hayatakuwa ya kawaida. Soma na mimi Acts 14:22. Inasemaje? Acts 14:22 inasemaje?
Matendo ya Mitume 14:22 inasema,
Inasemaje? Inasema
pole. Inasema wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia
Wakifanya imara roho ya wanafunzi, wakiwaomba wakae ndani ya
imani.
Amjuangi kukamilisha sentensi. Wakae ndani ya.
Imani,
Leo pia ninakuhimiza ukae ndani ya.
imani,
Mambo ni moto moto, lakini kaa ndani ya.
imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
Endelea. Na ya kwamba Ni mimi nimesema? Ni mimi nimesema? Nani ametuambia? Imetupasa. Imetupasa.
Pasa.
Hey! Imenipasa niingie katika ufalme ya Mungu kupitia nini?
Imetupasa. Dhiki nyingi.
Kupitia nini?
Dhiki.
Mbona wewe unalilia dhiki yako? Ushukuru Mungu, kumbe ndio kwa njia ya kwenda mbinguni. The difference is, hiyo dhiki uko nayo si ati utadumu mtu wa dhiki, ati ulizaliwa kwa dhiki utakufa kwa dhiki. La hasha. Hiyo dhiki itazaa uzuri ambaye hujaelewa. Nimeyapitia dhiki. Leo hii nina uzuri. Sio ya kwamba bado sina dhiki zingine. Kila dhiki nikipata napitia moto natoka mzuri zaidi. Kila nikipata napitia hiyo moto, napitia hiyo storm, nikitoka I am better than I was. Kumbe dhiki, kupitia dhiki inakutengeneza na inakurekebisha na inakuunda kwa ajili ya mbingu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So count it joy when you pass through trials.
Amen.
Shukuru. Shukuru unayapitia hayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shukuru, landlord amesema nakuja kukufungia nyumba mwisho wa mwezi huu. Shukuru. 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 Mtoto hana fees. Ameitwa. Shukuru. Naona mtu anasema, wa he, hebu weka mkono wako juu ya rafiki yako yuko kando yako. Spirit ya usingizi. Spirit ya usingizi katika jina la Yesu.
Amen. Yesu.
Hamtaniponyoka. Hamtaniponyoka. Bwana asifiwe. I refuse, you're not going to run away from the hands of the Lord who is speaking to you now.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Weka spirit ya usingizi, tingiza kichwa, bembeleza kifua hapa nyuma, pat on the back. Spirit.
Itoke, tingiza kichwa kidogo mpaka hiyo cells zote za usingizi zimeenda. Wengine hawatingizi. Naona mama yangu ambaye ako na nini ya red, hakuna mtu anatingiza kichwa yake, hakuna mtu ameshika kichwa yako, na wewe pia hujashika kichwa ya mtu. Hiyo roho gani bana? Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
But you know I have a spiritual eye, I can see you where you are. So don't try to be manga. I can see you. Hello.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So count it joy that you are struggling and suffering today. Tell your neighbor, be happy that you are struggling today.
Yes.
Shukuru Mungu unayapitia hayo.
Napi
Bwana asifiwe. Ni kwa kupitia hayo ndio utapata majibu ya mambo yote, na ndio maisha itaboresha.
makubwa makubwa.
Bila kupitia hayo maisha haitaboreshwa. Is somebody hearing me? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakaambiwa ni kwenda mbinguni ni kupitia nini? Ni kupitia nini? Ni kupitia nini? Majaribu. Haleluya. Kwa hivyo kama una ushujaa wa kufuata Mungu popote anapokuongoza, basi utakuwa ni mshindi. Unataka kuwa mshindi? How can you be victorious without a trial? Utawezaje kuwa mshindi bila kupitia majaribu? Ushindi upatikana ukipitia wapi? Tutakapoita sisi ni washindi, sisi ni washindi from what? Hello? Wewe ni mshindi kutoka kwa nini? Kutoka kwa kula chapati na maharagwe na kulala kwa 6x6 bed na kuingia kwa gari kubwa na kuendesha na kurudi, na watoto wanataka fees, wewe unatoa 100, 100,000. Everything you want you get as you want. Ndio utakuwa mshindi? The truth is you must go through some trial. Unaweza kuwa umekosa mtoto, wewe ni tasa, usijililie. Shukuru Mungu kwanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sababu unaposhukuru Mungu ndipo ataweza kukuweka kwa hali ya kuwa mshindi. Somebody hearing me?
Amen.
Leo kwa nini ninasema ni lazima tupitie hayo? Ni kwa sababu matatizo na majaribu ni hali ya kazi ya Mungu katika maisha yetu. It is a part of God's work. Mungu hasemi ops. Mungu hashikwi na kitu, hashikwi na butwa. Mungu hashtukii mambo. Chochote kinachoendelea katika maisha yangu na yako anayajua na ameyaelewa, na hata aliyajua kabla hayajakuwa.
Amen.
So he knows why he has allowed it. Bwana asifiwe. So kazi yangu ni kusema asante Mungu kwa kukubali haya. Nipe nguvu ya kushinda na kupitia haya ninayoyapitia. Msaidie huyo dada yangu ambaye usingizi inampeleka mbio. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msaidie. Ukiona mwenzako piganga macho tu kando kidogo. Ukiona mwenzako anapitia unaweka mkono quickly quickly ili tusaidiane. Bwana asifiwe. Jambo ambalo nataka kuambia leo, machungu unayoyapitia yana sababu. Machungu unayoyapitia yana nini?
Sababu.
Yana sababu. Na kwa sababu wewe huelewi sababu, ni vyema ujitulize miguuni pa Mungu, achukue ushukani, akuendeshe katika hiyo njia na utoke na ushindi ambaye amekuandalia. Bwana asifiwe. Soma na mimi Psalms 46:10. Chochote unachopitia ina sababu. Mungu amekubali kwa sababu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Soma na mimi.
Ngapi? Aya, neno la Mungu linasema
Linasema
katika Zaburi 46 fungu la 10 linasema hivi:
yes. Aha. Linasema
acheni Mjue ya kuwa mimi ni Mungu.
acheni Sababu ya kupitia machungu unayoyapitia, sababu ya kupitia matatizo unayoyapitia ni ili Mungu ajulikane ni Mungu.
Yes.
Are we together?
Yes.
That's the reason. Kupitia kwako Mungu anataka kujitukuza. Isn't that a good thing? Endelea.
Aha, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi.
Kwa ajili ya wewe kupitia hayo majaribu na kuachilia Mungu aweze kukuongoza, jina la Mungu litatukuzwa katika mataifa, jina la Mungu litatukuzwa katika nchi, kwa sababu uliumbwa kwa sababu za Mungu, sio zako wewe. So you are his tool. Ni kama carpenter. Carpenter anaeka viti nje, ametengeza mbili tatu ili ujue kazi yake, si ni kweli? Unapoziona basi unakuja kumuuliza, unaweza kunitengenezea kiti kama hichi? Wewe ni showpiece ya Mungu. Anakubali upitie majaribu ili unapopata ushindi dunia nzima inajua yeye ni Mungu kupitia wewe. Unatangaza uwepo wa Mungu by accepting to go through the trials bila kuacha imani.
Yes. Amen.
Is somebody hearing me? Bwana asifiwe.
Amen.
Tell your neighbor you are God's showpiece.
You are God showpiece.
Mungu anataka dunia imjue kupitia wewe.
Jue kupitia.
Leo tunajua Mungu ni nani kupitia Shadrach, Meshach and Abednego. Munawasoma kwenye Biblia, munashangaa na wao. Wewe moto wako sasa ni gani? Moto wako ni hiyo. Shadrach walipitia ile moto ilikuwa inateketea. Wewe unapitia moto ya jamii ambaye haiko pamoja. Unapitia moto ya finances ambazo haziko. Hiyo ndio moto yako. That is your lion's den. That is your fiery furnace. Ukishukuru Mungu, moto itateketea lakini hautaungua. Sijasikia amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Geukia mwenzako mwambie Bwana asifiwe. Tell your neighbor to praise the Lord. My sisters who are here and my brothers, nataka kuwaambia chochote kinatendeka katika maisha yako is for good and not for bad.
Yes.
Soma na mimi Romans 8:20. For those who love the Lord, all things work together for good and not for bad. Chochote, hata wakati nilikuwa ninapotea, nikienda mpaka Mtito, nikikuja nikipotea, nikitembea nikiwa nimechoka, hayo yote yalikuwa ni mazuri kwa ajili ya mazuri. There is nothing for bad. Bwana asifiwe.
Amen.
Tell your neighbor, all things work together for good.
All things work together for good.
All. Hata kukosa chakula siku hiyo, labda hata Mungu alikuwa anataka uende fasting. Huwa ufast. Akaamua chakula ikosekane uanze fasting. Wale nataka njaa, utakaa njaa. All things work together for good for those who love the Lord. Kila kitu kinatendeka kwa uzuri. Dada yangu ako na kansa. Na ako na kansa na alitoa damu kusaidia mgonjwa. In the human perspective, Mungu hangekubali apate kansa. Vile hata ametoa damu yake, ametoka Machakos akaenda Nairobi, angalia hiyo kazi. Lakini leo hii ana kansa. She can tell God uko wapi? Mimi nikiitwa ninaitika. Hata nimetoa damu yangu. But I want to assure her that that cancer is for good and not for bad.
Amen.
Is somebody hearing me? Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tunapitia majaribu, tunawekwa tayari kwa huduma. Hello?
Yes.
Nobody can carry that baby. Can somebody carry the baby?
Hataki watu.
Oh, amependa mtoto yake. I like mothers like this. They will cook, they will go to the toilet with the babies.
Is strong.
That's real love. Hallelujah. Hallelujah. Hebu soma na mimi Warumi 5:3-5.
Warumi 5 kuanzia fungu la 3
Yes, mpaka 5.
Linasema, wala si hivyo tu, ila na tufurahi katika dhiki pia.
Nasema Wala si hivyo tu, ila na tufurahi katika dhiki.
Katika dhiki pia.
Halo! Halo, halo! Wala si hivyo tu, ila tufurahi katika dhiki pia.
Furahi katika dhiki pia.
Hey! Wewe umezoea kulialia, sijui itaisha lini. Mungu ameniacha. Hata mpaka unasema mimi siwezi omba, kuja unisaidie kuomba, sijui kuomba, hata sijui Mungu anaombwaje. Mungu anasema ila tufanye nini?
Na tufurahi katika dhiki pia.
God is looking for people ambao wanaweza kupitia mazito lakini bado watakuwa wachangamfu, wakisema ukweli, sina pesa ya fees, sina pesa, mtoto wangu hajaenda, lakini ninajua Mungu yuko nami.
Amina. Amen. Amen.
I am not worried, sitingiziki, sishtuki, sababu Mungu yuko na mimi.
Amen. Amen. Hey.
Tuombe, na unawaambia tuendelee kuomba, ile maombi ya persistence ambaye tulifundishwa.
Yes.
That we continue pushing, but we push in hope. Is somebody hearing me?
Yes.
We don't push kama watu ambao wamekata tamaa. We push kama watu ambao wanajua Mungu yu mamlakani.
Kuna imani. Amina.
Hallelujah.
Amen.
Endeleza hilo somo.
Aya, nalo linasema tukijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
Linasema tukijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta.
Saburi.
Aya, hamjasema hiyo vizuri. Hiyo dhiki ina kazi juu ya maisha yako, na kazi ya dhiki hilo ni kuleta nini? Ni kuleta nini?
Saburi. Saburi.
Ambia mwenzako hiyo dhiki inakuletea saburi.
Inaniletea saburi.
So shukuru kwa hiyo dhiki.
Letea saburi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mume ametoroka, amepata mke mwingine. Shukuru, kuna saburi inakuja.
Hey.
Endeleza somo up to 5.
Ehe, tunaendelea. Na kazi ya saburi ni udhabiti wa moyo.
Na kazi ya saburi ni udhabiti
Moyo.
wa nini?
Moyo.
Kupitia hiyo dhiki unapata moyo thabiti.
Una dhabiti.
Is somebody hearing me? Bila hiyo dhiki hautapata moyo thabiti.
Ehe. Na kazi ya udhabiti wa moyo ni tumaini.
Na kazi ya udhabiti ni tumaini. Hautapata utumaini kama hujakuwa na thabiti ya nini?
Wa moyo.
Na imeletwa na nini? Na saburi imeletwa na nini?
Saburi. Dhiki.
Dhiki ni nzuri, si nzuri ndugu zangu?
Nzuri.
Dhiki ni sawa, si sawa?
Ni sawa.
Dhiki ni sawa, si sawa?
Ni sawa.
Kwa hivyo kupitia dhiki sio jambo la kuona umeachwa, bali ujue ni njia inakutengenezea mazuri zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Maliza hiyo sentence.
Na tumaini halitahayarishi,
Na tumaini alitayarishi,
kwa maana pendo la Mungu
kwa maana pendo la Mungu
limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu.
limekwisha kumiminiwa katika mioyo yetu.
Mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa.
Nataka unisaidie na huyo rafiki yangu. Msaidie, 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 tusaidiane, tusaidiane. Tusaidiane wewe unanitabasamia, msaidie huyo, msaidie, msaidie haraka sana. Msaidie, mpatie dose, mpatie dose, mpatie dose. Bwana asifiwe. Hallelujah. It is by going through trials that we are refined and persevere. We become people who can persevere. Hallelujah.
Hey.
Na ni kupitia dhiki ndio tunaelewa upendo wa Mungu.
Mungu, amina.
Hautaelewa Upendo wa Mungu kama haujapitia dhiki.
Hey.
Ni nzuri si nzuri?
Ni nzuri.
Ambia mwenzako kupitia dhiki ni sawa, msemi kana kwamba mmeamini.
Ni kweli.
Tell your neighbor kupitia dhiki ni sawa.
Hey.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hata tukipitia dhiki, Mungu hatatuaibisha. Mwishowe, and I'm telling you the truth. Take that to the bank.
Yes.
Mwishowe tukikubali tupitie dhiki na ushujaa ya kuamini na kusimama na Mungu, hautaaibika.
Hey. Amen. Amen.
You will stand to give testimonies. Testimonies hazitakuja kama haujapitia dhiki, kama haujapitia matatizo, kama haujapitia majaribu, you will not have testimonies. Is somebody hearing me? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mama ameniandikia akasema anataka mtoto wake aende Canada, na Canada ataenda.
Amen.
Kwa sababu Mungu amesema I give you the desire of your hearts.
Ataenda. Amina.
Bwana asifiwe. So mama, uandike ujue mtoto wako ataenda Canada.
Amen. Amen.
Mungu atakupatia hekima na ataleta watu wa kusimama na wewe kwa njia ambaye wewe mwenyewe hutaelewa, because you are not supposed to understand it.
Huyo amefika tayari. Huyo. Hey. Hey.
Na ndio ukaona Gideon alipokuwa na watu wengi ameenda kwa vita, Mungu akasema ni wengi sana, ni wengi sana.
Hey. Yes.
Wewe utasema umepiga vita na ukashinda sababu ya wingi wa ami yako, ya jeshi lako. Hebu wapunguze wawe wadogo zaidi, ili unaposhinda vita ujue si wewe bali ni mimi. Haleluya! Hata wewe unaingizwa katika hali ili ubaki bila chochote. Unapoyapata unajua ni Mungu. Today anything I get, I know it is God. Ninapopata kazi ninaitwa kwenda kukaa kwa mkutano na nipate 500,000, ninajua 300,000, I think it will be 500. Ai, hiyo kitu itakuwa nusu milioni. Hapa nimekaa ninajua ni nani?
Amen.
Ni Mungu. Mungu anataka ukae katika hali kujua chochote ambacho hata kuamka kwako asubuhi, hata kutoa mkono na kuweka kwa kidole, ujue ni Mungu. God wants you to know that nothing about you is anything if it is not with him. Is somebody hearing me?
Hey.
Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Na ndio tunapitia majaribu ili tuwe watu ambao tunamtegemea nani? 100%. Mimi namtegemea Mungu. Nisaidie na mwenzako. Geukia mwenzako, geukia mwenzako. Na naomba mkae kwa kiti na matako yote. Kaeni kwa kiti na matako zote mbili. Kaeni kwa kiti. Kaa kwa kiti vizuri, sukuma mpaka usikie umesukuma. Good, good. Usikae kwa kiti hivi. Inaitisha usingizi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Soma na mimi James 1:2-4. Hello. Majaribu yanafanya tunakuwa watu ambao tunamtegemea Mungu. Hata ukiamka asubuhi hujiulizi nitakula nini, nitavaa nini, nitaishije. Unaamka asubuhi ukuwa na uhakika Mungu yuko na yale unahitaji utaletewa, sababu wewe ni mtoto wake na anakujali.
Amen.
You live a life of dependence on God. Is somebody hearing me? Bwana asifiwe. Wale wa Nairobi, wale tulienda retreat, muliniona, si ndio? Ni wangapi tulienda retreat? Muliona zile nguo expensive expensive nilikuwa navaa.
Hey.
Mnazikumbuka? Do you know there is not even one dress that I bought? Ati nimetoa pesa hivi? Hamna. Hivi. Hata uniform yangu ile ya ni vile nilitengezewa uniforms nikajaa. Sasa mimi ni wale wa mama ambao hata nguo ikikushinda unaiwekanga kwa wardrobe, unaamini siku moja utakonda uivae tena.
Si tuko hivyo, ma wardrobe zetu zimepangwa hapa. Unakaa ukisema kuna siku nitaivaa tena. Ukishakonda umekonda, ukishanona umenona, wacha zile ziende. Ukikonda tena utanunua zingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata uniform hizi ni Mungu. Why? Because I am totally. Tusimame tuombe. Oh, imeanguka. Ni pepo. Unajua amenichukua offside. Oh God, I want to thank you. Continue being with us. Continue manifesting yourself. Let your glory be seen. In Jesus' name. Kama mnataka kujua mtu ambaye ni completely 100% and one dependent on God, ni mimi hapa. 100%. Hata nikitaka kwenda kinyozi, me, I don't live for tomorrow. I live one day at a time. Ya kesho iko mkononi mwa Mungu. Yakifika ataisort out. Wengi wetu tuko na ma savings account. If you can keep one, very good. But mimi, I can't keep one. My savings is in God. Bwana asifiwe. And that is why up to now, mimi hospitali, mimi na hospitali, no. Because I can't even afford it. Hello? Is somebody hearing me? Bwana asifiwe. So nikigongejeka, nikipata mafua, na kunywa ginger na lemon. Najifunika na eucalyptus. Najitokeza nimepona. Nikikuwa na high temperature, ninachukua maji moto, naeka kwa mguu, najifunika na duvet mpaka round, naeka kitu baridi hapa, ninaongeza ongeza hiyo maji moto kwa mguu, ikinichoma inichomi, ikinichoma inichomi, ikichoma 30 minutes. Nikitoka kwa hiyo maji, temperature, nimeamka naenda. Mungu anajua vile ninamtegemea. I know I am nothing without God. Jiweke katika hali ya kujiona wewe si chochote bila Mungu, na uone Mungu akichukua ushukani wa maisha yako. Is somebody hearing me? Bwana asifiwe. James 1:2-4, what inasemaje?
Yakobo sura ya kwanza kuanzia fungu la pili. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Amen. Amen. Amen.
Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Hivyo
Up to 4. Up to 4.
Nimefika 4.
Umefika 4, James.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua Kiswahili mpaka nilitafsiri. So nikiendelea kulitafsiri kumbe amemaliza. Ya kwamba sote tufurahie majaribu. Sasa hili tumelipata katika verses 2, si ni kweli? 2 verses zimetuambia leo, let us rejoice, let us be glad in our trials. Mnataka Mungu aseme na nyinyi na lugha gani? Soma na mimi 1 Corinthians 28, 29 and 31. Nikisema hivi, tunaposoma hili neno, kama wewe ulijipata kwenye majaribu na majaribu yakawa ni mazito kwako, hata ukafika mahali ukajiona hufai, ukajiona, ukajidharau, ukajisahau, na leo unataka Mungu akupe nguvu kutoka ndani yako, usimame na furaha kwenye majaribu. Baada ya kusoma hilo verse, utasimama na miguu zako miwili na utembee hapa mbele.
Wa Corinthians.
Tuombe kwa ajili ya kuhimizwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inasemaje 1 Corinthians
Ngapi?
28. 1 Corinthians 28.
Ngapi 28?
Haijafika.
Ebu 1 Corinthians chapter 1, what does it say?
1. Verse
28.
Aya, Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza fungu la 28. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge. Kwa hivyo
Correct. Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia, ambaye ni mimi na wewe,
vya dunia na vilivyodharauliwa.
Mungu alikuchagua wewe kitu kinyonge na ambaye umedharauliwa, ambaye hauna maana mbele ya watu, hauna chochote, hauna pesa, hauna uwezo, uko vile ulivyo. Alikuchagua wewe ambaye umeitwa ni mwanamke, mwanamke mbele ya watu kwa muda mwingi hajachukuliwa na uzito wake. In fact, kwa muda mwingi tumechukuliwa sawa sawa na watoto. Hata kwingi mwanamke akiongea watu hawasikii, lakini mwanamume akiongea anachukuliwa kwa uzito wake. As women tumekuwa downtrodden in the society, lakini hivi leo Mungu ametuchagua.
Yes.
Endelea.
Naam, vitu ambavyo haviko ili avibatilishe vile vilioko.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ili endelea 29.
Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu.
Ili wewe usije ukajisifu. Mungu anaenda na kutendea kwa sababu vile ulivyo na kutokuwa na uwezo na kutojielewa na kutojua na kutokuwa na namna, anaenda kukutendea ili usijisifu wewe.
Amen.
Usisema ni pesa zangu ndio zimeweza, ni akili yangu ndio imeweza. La hasha, ni Mungu amekuondoa katika hilo shimo.
Yes.
Is somebody hearing me? Bwana asifiwe. Uko na kansa. Matibabu ya kansa is very expensive. But the Lord is going to heal you so that his glory can be seen, not by your efforts. Kwa nini huyo mama ambaye alitoa damu kwa Mrs. Githinji akuje Congress ya leo, na iwe Mrs. Githinji pia anakuja Congress ya leo na ipatikane ana cancer? Aren't you seeing God doing his works?
Yes.
Aren't you seeing God doing his works? So niseme na lugha gani ili usimame na ujasiri ndani ya neno la Mungu? Endelea kusoma 29, 31.
Eh?
29, then you jump to 31.
Aya. Mwenye mili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aonaye fahari aone fahari juu ya Unapopata ushindi upate ushindi juu ya nani?
Juu ya Bwana. Juu ya Bwana.
Juu ya nani?
Juu ya Bwana.
Niguzie kichwa ya mwenzako katika jina la Yesu. Usingizi iende. The wandering mind should be bound in Jesus name. Akili inakimbia mpaka hata saa hizi wengine wanafikiria mabwana zao.
Hey.
Some are even thinking, sasa anafanya nini? Ama sasa yule msichana niliona kwa simu. Nyinyi wamama ambao mnaangalianga simu ya waume zenu, wachaneni na simu ya waume zenu. Wachaneni. Mungu akitaka ujue kitu utajua. Usitafute shida ambayo haijakukujia. Bwana asifiwe. Wachaneni na simu
za wazee.
Okay. Okay, sawa sawa. Wachaneni na simu za waume Don't look for trouble before trouble looks for you.
zenu. Before trouble troubles you.
Hawa wanaume wengine wanatumiwa messages hata na wanawake ambao si wao, na wanawaandikia message kana kwamba ni wake ili kumshawishi. Wewe ukisoma you want to hit the roof. Wengine hapo wamekaa wanafikiria wanapiga darubini. Hata wanapiganga simu wanasema hawapigi simu ya simu, wanapiga simu ya video ili umuone wasiwasi. Ambia mwenzako pepo ya usingizi, pepo of wandering minds be rebuked in Jesus name. Tuko hapa and we must be here fully. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Mungu anasema, be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Ni shida nzito gani hiyo ambayo imekutingiza? Achia Mungu, ujue Mungu ni Mungu. Bwana asifiwe. Kama kuna watu ambao wanasema, mimi ukweli shida ilikuwa inanilemea mpaka nilikuwa nimejiona nimeisha, but today I want to renew my strength in God. Come forward for a word of prayer. Tupige laini hapa tuombe pamoja. If you're saying kweli mimi nilikuwa naangalia shida na sioni uwezo wa Mungu, leo, kuanzia leo sitaki kuona shida, nataka kuona uwezo wa Mungu. Sitaki kuona majaribu, nataka kuona uwezo wa Mungu. Bwana asifiwe. Na sitarudi nyuma, nitapitia shida nikiwa na ushujaa, sababu Mungu yuko mamlakani na ananiongoza kwenye safari. Bwana asifiwe. Na mwishowe utakuwa mshindi. My sisters, the situation will change. Haitakaa hivyo milele. It will change. Tell your neighbor, it will change. Children who are disobedient will come back home. Husbands who have run away will come back home. Money that has gone away will fill your pockets. But you must go through this trial. Kupitia hii ni lazima, lakini ushindi pia ni lazima. So unayapitia ukijua kuna ushindi. Sasa unaipitia kwa ushujaa, unaipitia na ujasiri, unaipitia na furaha, because unajua iko na mwisho yake, haitadumu milele. Ina mwisho yake. You will not cry forever. You will not cry forever. You will not cry forever. One day your tears will be wiped. And it is one day soon. Na utakapojitokelezea sasa, utakuwa moto wa kuotea mbali. Ukisimama na neno, unapasua injili, sababu umesafishwa na Yesu Kristo. Mungu awabariki. May the Lord bless you. I am seeing victory. Trials we must face. Usibabaike, usifadhaike, usihangaike, isikukoseshe usingizi. Hata unapolala unasema, Bwana, nimejikabidhi kwako. You put the night for me to sleep, not to stay awake. Give me sleep, because thinking of this thing in the night is not going to solve it. Give me sleep so that I wake up tomorrow in a new morning. Na Mungu ataleta usingizi. Hata kama mambo hayaendi, hautazunguka zunguka kwa kitanda tena. Is somebody hearing me? Is somebody hearing me? Bwana asifiwe. Mungu hakuweka usiku tukae macho tukihesabu mashida zetu. Aliweka usingizi usiku tulale, mwili iweze kujengeka tena, akili iweze kupumzika. So you're not going to work day and night. You will sleep in the night and work in the day. And the Lord is giving you victory. My sister's victory is here, but you must appreciate your trials. Don't shun your trials. Amen. Kati yetu tuna wale ambao si Waadventista. Are they here? Are they here? Please come right here near me. Wale ambao si Waadventista. Wale ambao si Waadventista. Our guests, our beautiful guests. Amen. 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 Yaani huyu amejitokelezea na smile ingine ya kusema mimi na huyu shetani ameniletea tabu tabu, atanipata pata. You know the devil must remain a liar and our God must remain the truth. Bwana asifiwe. Anybody else, our non-Adventists ambao walikuja kuomba na sisi. God bless you, Pastor. Thank you so much. God bless you. God bless you. God bless you. Asanteni sana kwa kukuja mbele. Angalia vile nimetoa jasho. Nimetoa jasho ya kutoa tabu yote. Mimi wanatoanga jasho, nikishamaliza kutoa jasho, ninaanza sasa kuswing na kuslay. Sababu it goes with everything that the devil ameniletea.
Nimeshukuru kwa ajili ya kuja leo. Tumekaa na nyinyi for 3 days. Leo ni siku ya 4, kesho ni siku ya 5, and ni siku ya 6. We would wish to walk with you in this kingdom, in this journey, to strengthen each other, to walk side by side. Nikianguka unaniinua, ukianguka ninakuinua. We want to welcome you. And we welcome you through baptism. Is there any of you who desires in their heart who are baptized so that you can be part of this great multitude of soldiers who are lifting up Christ? Kuna yeyote ambaye anasema mimi ninatamani kubatizwa niwe kati ya wale ambao wanapigana vita vya ushindi, vita vya ushindi? Mungu awabariki. If you're not ready for baptism, we appreciate you and we are not forcing. We are just saying if in your hearts unajihisi, I want to join this great brigade, lift up your hand. God bless you. God bless you. We'll pick your names for those who are ready. And when you're ready, mpeane pastor majina. I want to tell you, majaribu tutayapita, lakini ushindi tutaipata. So majaribu yaje, majaribu njoo, ushindi iko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So do I fear trial anymore? No, I don't. Let them come in whatever form, in whatever style. Let them come. Because victory is. Amen. Isn't that the joy of being a Christian? Yes. Bwana asifiwe. Wale hawamjui Mungu wakipitia majaribu hawana matumaini. Na ndio unaona wanajinyonga, wanakuwa na depression, wanakaa wakizungumza peke yao barabarani. Lakini mimi nitapitia moto. Nina uhakika baada ya moto ninang'arang'ara.
Dhahabu.
Dhahabu. Sema tena nini?
Dhahabu.
Correct. Nilifiliwa 2005. 2005 nilifiliwa, nikajitokelezea. Ukiniona hivi ninakaa nimefiliwa, ninakaa nimefiliwa, ninang'arang'ara, ninang'arang'ara. Hata ukiona uso ni soft and nice. Na unafikiria sikupitia moto? Nimepitia moto. But I never lost my faith. Is somebody hearing me? So if it happened to me, it can happen to you. Don't fear trials. Oh, get them head on. Mnakuja njoo. And don't fear them. Bwana asifiwe. Si Mungu awabariki. Me, when I see you people, I am so excited. Pastor, I can talk up to evening. If you don't tell me stop, I will not stop. But let me stop so that God's name may be glorified. Nyosheni mikono juu. Tumenyosha mikono juu ya asante, ya shukurani, ya kwamba umetupitisha mengi, lakini umetupatia uhakikisho leo ya chochote tunachopitia ni ya muda tu, kitambo tu tutakuwa washindi. Na tutayaangalia tukiwa tuna furaha na ujasiri mioyoni mwetu sababu ya ushindi ambao umetupa. Asante kwa mikono ya ushindi ambazo ninaziona leo. Asante kwa ajili ya kufikia kila mmoja kulingana na mahitaji yake. Asante Bwana kwa kutuisha na kutupa nguvu mpya ya kuendelea katika safari yetu ya mbingu, ili kusipatikane hata moja anateleza na anaacha imani. Tushikilie tukijua mwisho wake wote tuna ushindi na jina lako litatukuzwa. Tumepitia yote ili wewe utukuzwe. Utukuzwe Bwana. Utukuzwe katika majaribu yetu. Utukuzwe katika ushindi zetu. Utukuzwe katika hali yetu yote ya maisha. Wale wanaume ambao wamekuwa vichwa ngumu na hawasikii, tumewaita leo. Popote walipo, ongea na wao. Ongea na wao. Ongea na wao. Let them connect with their spouses. Let the spouses have an evidence of what you're doing in their lives now. Father, we are calling the husbands who are not worshiping with their wives. Wherever they are, we are sending the spirit of restlessness.
They will not find peace. And may some of them even choose to come here this Sabbath day. Amen. Talk to them. Holy Spirit, you are omnipresent. You are here and you are there. Talk to them. Give them a desire to be where their wives are. Disturb them to come and be where their wives are. Can we hear telephones asking for direction? Because they want to be where their wives are. Take over, God, that your name may be glorified. Thank you for the ladies who have chosen to join this brigade. May your presence never depart from their lives. In the mighty name of Jesus, I have prayed.
Amen.
Mungu awabariki nyote.
Amen.
Mungu awabariki.